Biashara oye! Wajasiriamali oye! Kujiandikisha oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, mama zangu, shangazi zangu, dada zangu, wadogo zangu, lakini wale kina baba waliokuwepo hapa. Mimi kwa jina naitwa Farida Mgomi, ndo mkuu wenu wa wilaya Ileje. Leo nimewatembelea hapa sokoni kwa ajili ya kuja kuwakumbusha zoezi muhimu, zoezi la kitaifa, zoezi la kikatiba la uandikishaji katika orodha daftari la mpiga kura. Nafahamu kuna ambao wamejiandikisha, lakini wapo ambao bado hawajajiandikisha. Aidha wana sababu mbalimbali, lakini muhimu ni kwenda kujiandikisha. Umuhimu wa kujiandikisha unakupa wewe fursa ya kikatiba, ya kidemokrasia, haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 tutamchagua mwenyekiti wa kijiji, tutawachagua wenyeviti wa vitongoji, tutawachagua wajumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji. Kuna orodha watu 25 tutawachagua. Serikali ya kijiji ni serikali kamili, ina mamlaka kamili ya kisheria. Mipango yote ya maendeleo ya serikali yanaanzia kwenye serikali ya kijiji. Mipango ya zahanati, barabara, vyumba vya madarasa, yote yanaanzia kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo ujipe fursa wewe ya kumchagua kiongozi unayemtaka ambaye atakuletea maendeleo. Usisubiri mtu mwingine akuchagulie. Na ili uchague ni lazima ujiandikishe. Na zoezi la kujiandikisha tayari imeshazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 11 mwezi wa 10. Linaisha tarehe 20 mwezi wa 10, leo tarehe 16. Wale wote ambao hawajajiandikisha wakajiandikishe kesho asubuhi kabla hatujaja kuendelea na shughuli zetu. Lakini wale ambao wameshajiandikisha lakini familia zao bado hazijajiandikisha, inawezekana wewe umejiandikisha lakini bi mkubwa pale nyumbani hajajiandikisha, wale vijana wako hawajajiandikisha, na wenyewe uwasisitize waende wakajiandikishe ili wasikose haki yao ya kikatiba kumchagua kiongozi. Lakini vile vile uchaguzi huu kuna kuchagua na kuna kuchaguliwa. Kuna nafasi 8 za viti maalumu katika wale wajumbe 24 wa serikali ya kijiji, ndani yake kuna nafasi 8 za viti maalumu. Hizo ni viti vya wanawake watupu. Mmeona wanawake tulivyopendelewa? Kama alivyo mbunge wa viti maalumu, kuna mjumbe pia serikali ya kijiji viti maalumu. Kwa hiyo niwaombe kina mama na nyinyi mjitokeze kwenda kuchukua fomu, na fomu zitatolewa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Sasa ili nao upate fursa ya kuchaguliwa, lazima pia ujiandikishe kwenye orodha daftari la mpiga kura. Kwa hiyo niwatake wenzangu na kuja kuwakumbusha hili jambo ni la muhimu, ni la kikanuni, ni la kikatiba, ni la kidemokrasia. Haki yenu msije mkaipiga teke na kuiacha. Kina mama oye, kina mama safi, kina mama juu, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wangapi bado hawajajiandikisha? Mko wengi? Kwa hiyo tuko tayari kwenda kujiandikisha kesho asubuhi.